Bwana, mambo vipi mwana Mshindo TV? Mimi naitwa Daddy Paul, lakini sasa hivi niko na memba mmoja wa crew ya Dadas hapa. Mimi nahisi huyo atakuwa ndio kiongozi wao kama sikosei, so atajitambulisha kwa nafasi yake, alafu tutaendelea na kile ambacho nataka nikujuze kwa siku ya leo.
Naitwa Anifa, ni kiongozi msaidizi wa Dadas Crew.
So kwanza niseme mmezipokeaje hizi tunzo za Zanzibar International Music Awards?
Kiukweli tumezipokea kwa furaha kwa sababu na sisi tumeonekana, wameona umuhimu wetu kama wenzetu Tanzania bara inavyokuwa. Kwa hiyo mimi naweza nikasema nashukuru sana kwa hilo.
Tutegemee kitu gani kwenye kundi hili la Dadas?
Tutegemee mengi mazuri, tena especially sisi ni wanawake na saizi tunaongozwa na mwanamke, so wanawake tunaweza.
So tumeona kuna makundi mengi sana ya dancers hapa Zanzibar, lakini ukifika muda yanakufa. So siri ni nini kwenu? Kwa sababu nawatambua kitambo sana.
Yaani kitu ambacho kinachotakiwa na sisi, kitu ambacho tunakifanya ni uvumilivu. Changamoto zipo sehemu yoyote ile, na ili uweze kufanikiwa unahitaji kuwa mvumilivu na nidhamu.
Hiyo ndio siri ambayo inapelekea bado kundi lenu likawa lipo, si ndio? Sawa. So leo tumeona tumekuja kupata mafunzo kuhusiana na mfumo. Kitu gani ambacho umeki experience zaidi kwa siku ya leo kwenye huu mfumo wa tunzo?
Kitu ambacho nimeki experience ni yani ile ambayo system ambayo wameitumia kwa ajili ya kupigia kura, ile ni nzuri, tofauti na miaka ya zamani. Hata tulivyokuwa tunaona kule bara, mtu unampigia kura hivi na hivi, mtu mmoja anaweza akatumia akawapigia watu 10 au akawatumia. So kwa ile ukitumia mmoja mmoja, ile ni nzuri. Kwa hiyo kitu kama hicho nimekiona mimi ni kizuri, na kingine walivyozingatia kuwa dancers wana nafasi yao. Mimi hiyo nimefurahi sana kwa sababu dancers tulikuwa nyuma sana, na hicho kilikuwa ni kilio chetu kikubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi acha tu.
So kwa Zanzibar tunaona dancers wa kike ni changamoto kutokana na mambo ya maadili, tamaduni and other. So kwa upande wenu ni changamoto gani ambazo mnazipitia kama dancers wa kike mpaka kufikia hizi hatua mnazifikia saa hii?
Mimi nachoona ni kujielewa tu, kwa sababu unatakiwa uishi kutokana na mazingira. Ukiwa nyumbani uishi hivi, ukifika eneo la kazi ufanye hivi. Kwa hiyo ukitaka kuishi wewe unavyotaka utaona kila kitu ni changamoto. Lakini hizo zote tu mimi naona ni changamoto ndogo ndogo, kwa sababu kila sehemu kunakuwa na maadili yake.
So sawa, kwa hawa wanadada ambao wanataka kuja sasa kuingia kwenye dancers kwa muda huu hapa, unawaambia neno gani? Kwa sababu wanataka kuingia lakini wanaogopa.
Mimi ninachowaambia waishi na ndoto zao, pia wawe na nidhamu, waamini kitu wanachokifanya, ila kisivuke protocol yoyote. Nachomaanisha kisivuke, namaanisha kuwa anafanya kitu fulani lakini aishi kwa mipaka. Kwa hiyo na wajitume, wajitume. Dancers wa kike tupo wachache Zanzibar, tunahitaji dancers wengi, tunahitaji mapinduzi makubwa. Kama hivi sisi tulivyo dadas tunajulikana kila sehemu, dadas tunafanya hichi ambacho wanaume wanafanya. Pia tunahitaji nao upcoming dancers wa kike wafanye vitu tunavyovifanya, ila tu nidhamu.
So tutegemee nini kwenye hizi tunzo ambazo zinakuja kama dadas?
Surprise, ila wategemee mambo mazuri.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.